Ikiwa ni siku nyingine tena nimeweza kupokea tena ujumbe mwingine tena, na kama kawaida mtu huyu waga anaficha sana ID yake na hataki kabisa kujulikana, basi kila anaponitumia huwa ananiblock, na hii mara ya pili basi ameweza kunishangaza akatumia namba nyingine tofauti na ile ya mwanzo. Sasa nashindwa kumwelewa mtu huyu, ananichanganya kidogo mpenzi mtazamaji. Na Amdi Mtei niseme karibu sana, hebu tuende tukasikilize leo ujumbe wa leo anatuambia nini. Nashukuru sana kwa comments zenu ambazo mnakuwa nimeziona mkicomment kwenye sehemu ya kwanza. Nafikiri mimi naweza niseme tu ni sehemu ya kwanza kwa sababu yeye alituma mara ya kwanza, hii ni mara ya pili, na zote yeye anasema kwamba hii ni barua kutoka Freemason. Basi acha tu tuseme ni sehemu ya pili. Anasema hivi: nashukuru sana Mr. Mtei, na mimi nasema asante sana. Nimesikia na nimefurahishwa sana na ujasiri wako, kwani niliwaza utaogopa sana, ila umejikaza sana, na kuomba uwe na ujasiri huo huo, kwani shetani unapotoa siri zake huwa anakasirika sana, hivyo na kuomba ufanye sana ibada. Nashukuru sana bro, mimi nakufahamu sana eh? Okay, tuendelee. Mimi nakufahamu sana wewe, na tulishawahi kukutana kwenye event moja ilikuwa ikifanyika Maisha Club kabla haijahama na kubadilishwa jina. Kipindi hicho ikiwa pale Makumbusho inaitwa Maisha Club, na ilipohamia kwa sasa imebadilishwa jina, na tulikutana pale ukiwa na no, tulikutana pale, na kama una kumbukumbu nzuri nilikuuliza swali, Ruby yuko wapi? Ukanijibu kalala. Huyu nani huyu? Usiwaze sana, najua hukuzingatia. Hebu tuachane na hayo kwanza. Huyu nani huyu atakuwa nani? Hebu mpenzi mtazamaji kwanza, hebu tuendelee kwanza na ujumbe wake. Haya mengine nitadiscuss mwenyewe baadaye. Okay, leo nataka niwaambie Watanzania kuwa usikubali kupokea pesa yoyote au msaada wowote kutoka kwa wasanii au msanii yoyote, kwani ile ni kafara. Pesa zile huwa zinasomewa mambo ya ajabu sana. Wanachukua nyota zenu na bahati zenu zote, alafu nyie mtabaki maskini milele. Sasa bro, imekaaje hii? Sisi mbona tunaona wanatoa misaada, unajua, ila watu mbona wanafaidika na misaada? Hii imekaa vipi brother I say? Hivi kuna msanii ambaye ana pesa kumshinda Mo, lakini hajawahi kufanya kitu kama hicho. Kaa utambue kwamba hakuna mtu anayetoa pesa yake bila sababu ya msingi. Ogopeni sana hawa watu. Inawezekana vipi mtu kila mwaka anatoa kafara ya kuua watu mpaka ndugu zake, alafu yeye hela yake akupe wewe tu kirahisi bila sababu ya msingi? Watanzania tusipende sana vya bure bure, huwa vya bure vinaua. Ngoja niwaeleze jinsi wasanii wanavyotoa kafara duniani. Kuna vyama viwili, kuna Freemason na Illuminati. Vyama hivi ni baba mmoja mama mmoja, ila Illuminati ndiyo chama kikubwa zaidi ya Freemason. Vyama hivi vimetofautiana sheria, japo dhumuni lao ni moja. Illuminati wao wanakutafuta wenyewe na huwa wanadili na watu maarufu tu. Chama hiki kina wanasiasa na wasanii wakubwa tu. Sio kila msanii basi atakuwepo, au sio kila mwanasiasa atakuwepo ndani ya chama hiki. Hapana, ni huwa Wanadili na wale watu wakubwa, na mara nyingi wamekuwa wakitizama yule mtu ambaye tayari ameshaanza kuwa na mafanikio, basi wao wanachokifanya wanakuongezea nguvu na zidi kuwa na mafanikio zaidi ya pale ambapo umefikia wewe. Sasa hawa kafara zao huwa ni tofauti na Freemason. Illuminati wao hawali nyama za watu, ila Freemason wanakula. Wengi mmekuwa mkijiuliza kwa nini Kanumba aliambiwa amuue mama yake. Hii ni kwa sababu chama chake hakina nguvu ya kutosha, ila ni kwa nini Diamond haui watu? Jibu ni kwamba ukiwa Illuminati kuna aina ya kafara unatoa, na kafara zenyewe ni kama hizi hapa zifuatazo. Namba 1, kwenye show zako ni lazima watu waumie. Basi inapotoka damu kidogo tayari ni kafara umetoka. Kwenye show zako au matukio lazima mtu afe kutokana na wingi wa watu. Misaada unayotoa iwe ni ya gari au pikipiki, lazima ikuue wewe au muhusika. Ikuue wewe muhusika au ugonge mtu barabarani afe. Yaani hapa huyo mtu anamaanisha kwamba unapokuwa unaenda kwenye show, msanii fulani anafanya show sehemu, basi mkifika mtagombana, mtakanyagana, basi zile damu zinazomwagika basi inakuwa ndo kafara. Hivi ndivyo anavyofanya Illuminati. Tumeweza kuona sana katika siasa, watu wanakufa, watu wanaumia, watu wanavunjika. Pia kwenye show tumeweza kushuhudia misaada mbalimbali kwa ikifanywa na wasanii fulani, watu walifariki. Na mara nyingi kweli ukijaribu kutizama sehemu hizi hapakosi gari za wagonjwa, kwa sababu wanajua ni nini ambacho kinaenda kutendeka. Hebu tuendelee na huyu mtu anasema kwamba ukiangalia kwenye moja kati ya wasanii wanapofanya show au kutoa misaada lazima watu wapeleke hospitali. Hiyo ndiyo kafara yao inakuwa imefanyika. Wanasiasa nadhani wenyewe mmejionea watu wanavyoumia na kuvunjika, wengine kufa. Na wasihi sana msipende kwenda maeneo hayo, kwani huwa kuna mashetani wanangoja kula damu za watu. Sehemu hii huwa ina mkusanyiko wa watu wengi sana, na watu hawa huwa mnadhani ya kwamba ni watu, lakini kiukweli wanakuwa sio watu. Asilimia kubwa wanakuwa ni mashetani yakingoja mtu aumie basi aweze kunywa damu. Basi pale endapo wanakuwa wamekaa kwa muda mrefu mtu hajaumia, basi wanaamua kuua kilazima pale pale, wanamnyonya damu, wanamshambulia kwa sababu wanakuwa wapo wengi. Huyo mtu huyo anaishiwa damu, anapoteza maisha. Anaendelea kusema kwamba kuna video na picha nitakutumia, kama una moyo mgumu utaweza kuziweka hadharani watu waone, japo kuna hatihati ya kukutafuta na hata kukuua pia.